Leo tutaongelea faida za mchaichai. Wengi wamekuwa wakituuliza mchaichai una faida gani? Ndio maana JWS Herbal Clinic imebidi tukusogezee faida za mchaichai na inatibu magonjwa yapi, ili uweze kufahamu unapotumia dawa hii basi ujue unatibu changamoto zipi. Faida namba moja ambayo utaipata kwa kutumia mchaichai ni kwamba husaidia katika detoxification, ambapo utatumika kuondoa sumu na uchafu mwilini. Kwa hiyo unaosumbuka kwamba una sumu mwilini, una uchafu mwilini, basi hakikisha unatumia mchaichai, basi itakusaidia kuondokana na changamoto ya sumu mwilini. Ni mzuri sana kwa sababu ya madini yaliyomo na virutubisho vinasaidia kuondoa uchafu mwilini, hasa vinapochanganywa na ule mlo ambao unakuwa na virutubisho bora. Kwa hiyo tumia kwa ajili ya kuondoa uchafu mwilini au fanya detoxification mwenyewe ukiwa hapo nyumbani kwa kutumia mchaichai. Pili, inasaidia katika kupunguza shinikizo la damu. Mara nyingi ni rahisi sana kupunguza shinikizo la damu tunaposababisha au tunapofanya ile blood circulation iweze kuwa sawa, basi ni chanzo kimojawapo kinachosababisha kupunguza shinikizo la damu. Kwa nini mara nyingi tunapokuwa tunapata changamoto shinikizo la damu? Kwa sababu mzunguko wa damu hauendi sawa sawa. Unapokuwa hauendi sawa sawa, basi hakikisha, sababu tunajua moyo unasukuma damu. Kwa hiyo kama kuna mishipa imeweza kuwa na cholesterol, LDL ambayo tunasema mafuta machafu mwilini, basi moja kwa moja utapata na shinikizo la damu. Kwa hiyo mchaichai ukitumia huwa inarahisisha inafanya mzunguko wako wa damu uweze kuwa sawa na uweze kwenda vizuri, ndio maana inasaidia katika shinikizo la damu. Lakini faida nyingine ni matatizo ya mfumo wa hewa. Kama una kikohozi, kama una mafua au na magonjwa mengine ya mfumo wa hewa, basi tumia mchaichai kwa sababu ni anti-inflammatory au antibacteria ambayo itakusaidia kuondokana na changamoto katika mfumo wa hewa moja kwa moja. Kwa hiyo tumia, ni nzuri sana kwa ajili ya afya yako na itaweza kusaidia kuondokana na hiyo changamoto ukiwa hapo nyumbani kabisa. Lakini pia ni nzuri kwa afya ya kinywa, wale ambao wanatema cheche, kwa sababu inaweza kuondoa bakteria na virus zote, hivyo inasaidia kuboresha ile afya ya kinywa na kupunguza harufu mbaya ya mdomoni, lakini pia kuimarisha na kuondoa au kusaidia kutibu changamoto za fizi. Unakuta fizi zinavimba, fizi zinatoa damu, fizi zimekuwa na afya dhaifu, basi tumia, ni nzuri sana kutumia mchaichai kuondokana na changamoto ya afya ya kinywa. Lakini pia kupunguza yale maumivu ya viungo. Kama una maumivu ya viungo, basi ina mali ya kupambana na uchochezi ambayo inasaidia kupunguza maumivu ya uvimbe unaosababishwa na hali kama vile uric acid, kama vile hiyo gout ambayo wengine wanasema ni baridi yabisi. Kwa hiyo kama una changamoto hizo, basi ndugu zangu, hakikisha unatumia chai yenye kiungo hichi cha mchaichai kuweza kuondokana na hizo changamoto kabisa. Lakini pia inaboresha utendaji kazi wa ubongo. Kwa nini? Kwa sababu ina kafeini, na ina kafeini iliyonayo ni kafeini ambayo ipo kwenye kiwango kidogo kuliko kahawa, ambayo inasaidia katika mkao mzuri wa akili na kuongeza umakini na uweza wa kukumbuka. Ni kwa nini? Kwa sababu ina asidi ambayo tunasema L-theanine ambayo inasaidia kutuliza akili na kuboresha hali ya utulivu. Kwa hiyo changamoto ya utulivu, basi tumia mchaichai. Ni kinga dhidi ya saratani. Kinga dhidi ya saratani ni antioxidants ambayo inaua au inasaidia katika ukuaji wa seli za saratani na kutoa kinga juu ya saratani mbalimbali ikiwemo saratani ya mapafu, matiti na utumbo mkubwa. Inapunguza pia katika kudhibiti hatari ya kisukari. Kama una kisukari, basi hii huwa inaboresha insulin, kiwango cha insulin au ufanisi, inaboresha ufanisi wa insulin, kwa hiyo inakuwa na uwezo wa kudhibiti ile kisukari aina ya pili ambayo tunasema diabetic type 2. Kuboresha afya ya moyo, inaondoa yale mafuta mabaya ambayo LDL na kuongeza mafuta mazuri ambayo ni good cholesterol ambayo tunasema HDL, HDL ambayo inasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kiharusi. Kusaidia kudhibiti uzito. Kwa nini inasaidia kudhibiti uzito? Ina catechins ambazo zinapatikana katika mchaichai, hupunguza yale mafuta ya mwili hasa kwenye maeneo ya tumbo. Kwa hiyo wale wenye unyama uzembe, Basi tumia, ni nzuri sana mchaichai, utakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Na mwisho ni antioxidants katika upambanaji na uharibifu wa seli. Kwa hiyo hii mara nyingi ni antioxidants ambayo inaondoa, mara nyingi inaboresha afya yako, lakini pia kuondoa zile seli zilizokufa na kuweza kupambana juu ya seli ziweze kuwa bora zaidi kupambana na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ndo baadhi za faida za kutumia mchaichai. Tuambie hapo chini wewe umepata faida zipi baada ya kutumia mchaichai. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza au na wa kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.